Zote furaha huwa hainunuliki. Ninapokuambia furaha huwa hainunuliki, huwa ninamaanisha. Tizama katika nchi ya Tanzania, watu wengi katika mkutano wa nishati ambao unafanyika hapa nchini, watu wengi macho yao na masikio yao yanatamani kutizama na kusikia kwamba Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, ama unaweza kumuita Captain, amewasili nchini. Hivyo tizama kama hii bajaji ambayo inaonekana hapa juu, jinsi ambavyo mtu ameiweka nyuma bajaji yake picha ya rais huyo wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, kwa ajili tu ya kuonyesha ni upendo wa namna gani kwa ajili ya rais huyo. Lakini kama haitoshi, nchini kwake bado ni kivutio cha walio wengi, sio tu kwa vijana, watoto, wazee ama kina mama. Hasa tazama kama hao watoto jinsi gani ambavyo wanafurahia uwepo wa Ibrahim Traore katika nchi yao. Na hilo sio kwamba ndio linatosha kukuonyesha kwamba Ibrahim Traore ni kivutio kwa walio wengi. Tazama huyu kijana jinsi ambavyo alikuwa akipita mtaani akakutana na picha ya Ibrahim Traore, akaona haitoshi, akaisogelea picha, na katika kuisogelea picha akapiga tano na rais huyo katika picha. Na unajua kwa nini aliweka hiyo alama ya kupiga naye tano? Ni kipenzi cha wengi, anapokutana nao huwa anatumia ishara ya kupiga tano, ni moja ya salamu yake. Na kama unavyomuona amekwisha kupiga tano na Rais Ibrahim Traore, akaona haitoshi kutokana na hii picha kubwa alopiga naye tano, akaenda kwenye picha ndogo iliyopo pembeni ya bango hilo, akajaribu kama anapigana naye ngumi hivi. Kama haitoshi, akaenda kubusu picha ya Ibrahim Traore na kuketi chini kama amepata pumziko. Huyo ni rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Amekuwa kivutio cha walio wengi kabisa, sio tu barani Afrika, sio tu nchini kwake, sio tu katika mataifa mengine ya Afrika. Wengi wanatamani kupata kiongozi wa namna hii. Huyo ni Captain Ibrahim Traore, kipenzi cha walio wengi. Maisha yake yanakuwa ni mvuto wa wengi kutamani na wao waishi kama Ibrahim Traore. Vijana wengi wamekuwa wamefanyika kwamba wao wanamtazama Ibrahim Traore kama kioo cha kujitazamia wao katika maisha yao ya kila siku. Na mtazamaji, nikwambie tu kwamba haya ndiyo maisha ambayo tunapaswa kuyaishi tunapokuwa hapa ulimwenguni. Sio kwamba ni lazima tupendwe na kila mtu, lakini hapana, tunajaribu kufanya kazi ile ambayo mwingine ataipenda, na hata kama hatakusifia wala hatofurahia, kikubwa tuonyeshe upendo kwa walio wengi, tuonyeshe kujali, tuonyeshe mioyo ya kujali na kupenda kazi za wengine. Uswege Mwaka langu jina, nikukaribishe kwa wakati mwingine tena. Karibu na kwaheri kwa sasa.
Moi, je pleure le peuple français. Mais quand même, il est bien pour l'Afrique. Il est un mal nécessaire pour nous. Ceux qui veulent se réveiller, se réveillent. Ceux qui ne veulent pas se réveiller, comme on le dit, on ne peut pas réveiller quelqu'un qui ne dort pas. Les Africains doivent se réveiller. Nous devons travailler à être indépendants, à faire au moins que nos peuples connaissent le bonheur. Et la lutte contre l'impérialisme, c'est ça. Il faut décoloniser les mentalités, prendre en compte toutes ces données-là, parce que le monde nous donne tellement d'exemples à voir. Pour eux, il n'y a pas de morale. Ils peuvent vous désigner aujourd'hui terroriste, mais demain, vous êtes un héros, par leur simple bouche. Ils décident de ce qu'ils font. Ils parlent de démocratie, mais ils se font eux-mêmes des coups d'État.